Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri ya The Killer Girl, yani muuaji wa kike. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi baada ya Prince kumweleza hivyo mkuu wake ya kwamba Jessica hahusiki, lakini mkuu wake alikuwa anaelezea kusisitiza ya kwamba Jessica anatakiwa auawe, maana yeye inaonyesha ndio huyo huyo The Killer Girl. Lakini Prince akazidi kusisitiza na kumtetea Jessica, akasema, mkuu, Jessica hahusiki na lolote katika hili na nitafanya kazi yako na mpaka kesho basi tayari nitakuwa nimeshaandaa majibu, lakini tafadhali msimguse Jessica, aliongea Prince kwa kumaanisha, huku akiwa tayari ameshazama katika mapenzi mazito ya Jessica. David alimwangalia tu bila kusema neno. Mimi nakwambia huyu kijana tuliyemlelea atakuja kutupa shida, bora tumuue tu mapema kabla hajagundua kuwa sisi ndio chanzo cha kifo cha mama yake na sisi ndio tunayemtumia baba yake waziri katika swala la kuingiza madawa ya kulevya kwa kupitia yeye. Na siku akijua hilo basi ataondoka na tutakuwa tayari tumeshaupoteza udhaifu wa waziri. Tutakuwa matatizoni sana, kwa maana Prince ndio mwanajeshi hodari kuliko wote hapa kambini, alizungumza Bwana Heri akionekana kuwa na mashaka. Basi siku akigundua hilo tayari tuna madhaifu yake, aliongea David. Yapi hayo? Kwanza, vidonge anavyotumia ndani mwake nimemwekea dawa ambazo hazipatikani popote pale na ndio zinazomfanya mpaka leo hii hana kumbukumbu zake. Pili, ninaye baba yake, nitamtumia waziri ili kumrudisha tena, na tatu sasa ni huyo mwanamke wake Jessica, aliongea David kwa kujiamini bila kutambua kuwa Jessica ndiye mtu anayemtafuta yeye kwa miaka 13 sasa bila mafanikio. Basi hapo hapo alitokea Prince na kufanya waache mazungumzo yao. Baba, nina ombi kidogo juu yako. Kuhusu swala la Killer Girl, nitalifuatilia mimi kwanza. Naomba mtu yeyote yule asimguse Jessica, aliongea kwa kusisitiza. Ghafla kichwa chake kilianza kumpa maumivu makali na alitoa dawa zake mfukoni kisha akazitumia, bila kujua kuwa dawa hizo anazozitumia ndizo zinazomfanya asiwe na kumbukumbu zozote. Vipi, unajisikiaje sasa? Aliuliza David kwa kumtega Prince. Najisikia vizuri baba, alijibu Prince. Sawa, ila kuwa makini kwa maana wewe ni mwanajeshi na upo kwenye mission. Ikiwa badala ulete information huku ukawa unampatia huyo Jessica, aliongea David. Akasema, natambua wajibu wangu baba, siwezi kufanya hivyo. Basi kazi ya Prince kuanza kumtafuta Killer Girl ilianza, huku akijaribu kuweka umakini kwa Jessica lolote baya lisimkute. Hivyo alianza kujitenga naye ili Jessica asijue kuwa kuna shughuli yoyote alikuwa akiendelea kuifanya. Kila mara alimpita Jessica bila hata salamu, na mara nyingi alionekana kuwa bize na Hansi, na mara nyingine aliamua kuwa bize na wanawake pale tu alipomwona Jessica anataka kumsogelea. Vitendo hivyo vilimuumiza sana Jessica, akizingatia ndio alikuwa mara yake ya kwanza kuingia katika ulimwengu wa kupenda. Hivi kwa nini ananifanyia mimi hivyo? Kwa nini siku hizi ananikwepa sana? Au kwa sababu sitabasamu kama alivyoniambia? Alijiuliza maswala mpaka ambayo hata yeye mwenyewe majibu yake alikuwa hana. Basi akasema ameshatambua kuwa mimi nilimchoma kisu. Hapo Jessica aligutuka. Wakati huo nao Prince na yeye alikuwa akipita maeneo hayo. Jessica alianza kutetemeka na kujikuta akishindwa kutembea na kudondoka, hali iliyomfanya adondokee mikononi mwa Prince. Walitazamana kwa sekunde 20 kisha Prince akamwachia na Jessica akapiga chini, kisha akaondoka zake. Kuhusu swala la Prince kuokota kidani cha Salma, hakuwahi kumwambia mtu yeyote, kwani alijua kuwa Salma ndiye atakuwa muuaji, hivyo anahitaji aonane naye kisha amwambie aache kabisa, bila kujua kuwa Jessica anayemtenga ndiye Salma anayemtafuta. Kuhusu suala la kulipiza kisasi lilimtoka Jessica kwa muda na kichwa chake kizima kilitawaliwa na uwepo wa Prince. Ilishapita wiki sasa na Prince hakuja shule wala hakuwahi kupiga hata simu, na kila alipompigia simu alikata bila kupokea.
Siku hiyo Jessica aliamua kupatafuta kwake, na kabla hajaingia ndani ya nyumba ya Prince, nje alimuona mdada wa kike akiwa amesimama naye huku akiwa amemshika mkono na kutabasamu naye. Hali ile ilimkera Jessica na kuamua kuwasha gari lake kisha kuondoka huku machozi yakimtiririka. Ila wakati anaondoka, Prince alimuona na kujikuta hana la kuongea zaidi ya kutoa mikono yake mikononi mwa yule mwanamke. Kuna tatizo gani pi? Aliuliza yule msichana anayejulikana kwa jina la Jasmine. Hamna, alijibu Prince huku akiwa analitazama gari la Jessica likiishilia kuondoka. Basi siku hiyo aliingia darasani, ila kiti cha Jessica kilikuwa wazi kabisa. Baada ya muda, Jessica aliingia na kupishana na mwalimu wao wa kike. Hivi wewe unaiona hii shule ni kama ya baba yako, si ndio eh? Unakuja na kuondoka muda unaotaka wewe. Unajiona kuwa wewe ni mzuri sana kuliko watu wote, si ndio? Aliongea madamu wa kike, jina lake alikuwa anaitwa Sofia. Jessica alimtazama bila kusema neno, akaendelea zake kwenda mbele bila kumjibu. Madam Sofia alimkamata mkono Jessica. Kwa hiyo unaona ninachokiongea hakina maana mpaka unaendelea na safari zako, si ndio? Aliuliza madam. Jessica aliutazama mkono wake uliokuwa umeshikwa na madam. Jana uliungua baada ya kupika chakula alichokuwa anaandaa kwa ajili ya Prince, lakini alikirudisha baada ya kumkuta Prince na mwanamke mwingine. Akasema, tafadhali achia mkono wangu, aliongea Jessica kwa taratibu kabisa, hali iliyowashangaza watu wote pale darasani. Tafadhali achia mkono wangu. Wa kwanza kuona kwamba Jessica aliposhikwa na kidonda ni Hansi. Madam, tafadhali mwachie, aliongea Hansi. Amechelewa kuingia darasani, lazima amjibu maswali madam, na kama kuna adhabu pia apatiwe, aliongea Prince huku akimtazama Jessica machoni. Ghafla yule binti aliyekuwa akizungumza na Prince jana alifika. Lazima apatiwe adhabu kama hakuwa na ruhusa yoyote, aliongea Jasmine na kutabasamu huku akienda moja kwa moja mpaka dawati alilokalia Prince na kumbusu shavuni kisha kukaa pembeni yake. Ah, hakuna kitendo kilichomuumiza Jessica kama hicho. Ghafla machozi yalianza kutoka na wakati huo damu zilianza kumtiririka pale madamu alipomshika mkononi pake pale. Ehe, mbona damu? Aliongea kwa kuhamaki madam. Hey, wakati huo Hansi tayari ashafika pale na kumtoa madam mkono wake. Huoni kwamba ana kidonda na nilikwambia umwachie kwanza muda mrefu, aliongea Hansi kwa ukali kidogo. Hapo hata Prince alisimama baada ya kuona damu za Jessica zikiwa zimetapakaa chini sasa. Jessica aliutoa mkono wake mkononi mwa Hansi kisha akachukua handkerchief yake na kufunika kidonda chake kilichokuwa kikivuja damu. Ni ipi adhabu yangu kwa kuchelewa darasani? Aliuliza Jessica huku akitoka nje ya darasa. Ni ipi adhabu yangu ya kuchelewa darasani? Prince alitaka kumfuata lakini alizuiliwa mkono na Jasmine. Ni kweli kwamba Prince alitaka kumweka Jessica mbali na yeye ili wasije kumtumia Jessica katika kumuongoza Prince. Lakini sasa hata yeye aliumia kwa kukaa mbali na Jessica. Aliutoa mkono wa Jasmine na kumfuata Jessica nje. Jessica alikuwa amekaa korido moja huku akiguguma kwa kulia. Hayakuwa maumivu ya kidonda bali ya moyo. Prince alitokea mbele yake. Huwezi kusema wewe umeumia au kuutoa mkono wako mpaka uumie kiasi hiki? Na ulikuwa unafanya nini mpaka ukawa hivi? Aliuliza Prince huku akiutazama ule mkono. Jessica aliutoa mkono wake na kumwambia, rudi ndani kwa mwanamke wako, wewe niache mimi. Aliongea Jessica na kuanza kuondoka. Prince alimvuta mpaka ukaribu wake. Jessica, sina mwanamke mimi, niamini mimi, aliongea kwa sauti ya taratibu. Kuanzia jana nimekuona naye ukiwa kwako. Hukuwahi kunipigia simu wala kunitumia text darasani. Kaingia darasani pia kaingia na kukubusu. Bado unasema sio mwanamke wako? Aliongea Jessica kwa kauwivu kidogo huku machozi yakianza kumlengalenga. Akasema, naapa Jessica, sio mwanamke wangu bali mfanyakazi mwenzangu. Na kuhusu busu, Prince alimpiga busu la shavu na kumwambia hili ni busu la kirafiki tu, na hili nitakalo kupiga sasa ni busu la kimapenzi. Prince alisogeza mdomo wake taratibu kabisa mdomoni mwa Jessica, lakini kabla hajaufikia alisikia sauti ikikohoa kidogo kwa nyuma. Watoto, ni kipindi changu, twendeni darasani.
Kisha mkitoka mtakuja kufundishana aina za mabusu, aliongea Profesa Kipara. Jessica aliamua kuondoka na kuelekea nyumbani huku akimwacha Prince na Profesa. Prince alimtazama Profesa na kucheka. Ila mkuu unaenda haraka haraka sana bwana, aliongea Profesa huku akimwangalia Prince. Hata Profesa naye alikuwa mwanajeshi ambaye yuko chini ya kikosi cha kutafuta huyo huyo The Killer Girl ambaye aliongozwa na Prince. Haya, Jessica akiwa nyumbani aliliwaza busu la shavuni alilopigwa na Prince huku akitabasamu. Ghafla simu yake iliita na alikuwa ni Prince. Lazima tu ungepiga na useme Jessica samahani, samahani sana Jessica, alijiongelea huku akipokea simu kwa bashasha. Ghafla sura ya Jessica ilibadilika. Prince, umekumbwa na nini? Hello, Prince, Prince. Ghafla simu yake ilikata. Jessica akijaribu kupiga tena lakini haikupatikana. Alichukua baadhi ya vifaa vyake na haraka haraka alikimbilia kwenye gari lake. Je, tuangalie sasa hapo ni kipi kitakuwa kimemkumba Prince. Haya, alibeba ufunguo wa gari yake na vitu vyake moja kwa moja hadi nyumbani kwa Prince. Alikuta getini kumefungwa. Alijaribu kubisha hodi lakini hakuna aliyeitikia wala kufungua. Alipiga simu ya Prince bado haikupatikana. Alitazama kama kuna mtu yeyote anayemuona na hakuona mtu yeyote eneo lile. Aliruka ukuta na kudondokea ndani ya geti haraka haraka hadi mlangoni ambako nako kulikuwa kumefungwa. Alitoka kakisu chake kadogo kisha akakipenyeza kwenye kitasa cha mlango. Kisha akakibetua na kufanya mlango ufunguke. Ulipofunguka uko ndani kulikuwa shagala bagala, kama vile ulitokea mparangano mkali sana. Ghafla ilisikika sauti ya Prince akiguguma kwa maumivu ndani ya chumba kile kimoja kilichokuwepo karibu na yeye. Basi alikimbilia huko kwenye iko chumba na akamkuta Prince akiwa anashika kichwa chake. Ni baada ya maumivu kumzidi na kumfanya ashindwe kufikia vidonge vyake alivyoviweka juu ya koti lake. Prince, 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 uko salama? Una matatizo gani wewe? Nielekeze nini unataka? Aliongea Jessica huku akianza kumpapasa papasa kichwani. Prince alinyoosha mkono koti lake na Jessica alilifuata na kuanza kulikagua, ambako huko alikutana na vidonge vilivyomshtua Jessica. Jessica alikuwa amesomea pia masuala ya udaktari, ndio maana mara nyingi anapoua mtu huwa haachi ushahidi wowote ule. Basi alipovitizama vile vidonge alitambua kuwa sio vizuri kwa Hansi, hivyo alimpatia kimoja na kimoja kingine alikitupia kwenye koti lake alilolivaa ili akakifanyia uchunguzi zaidi. Umeona? Basi akasema, vipi, unajisikiaje? Salama sasa? Aliuliza Jessica baada ya nusu saa kupita. Samahani kwa kukuhangaisha mpaka hata naona aibu kuhudumiwa na mwanamke, aliongea Prince kwa dhumuni la kumchekesha Jessica. Da, Jessica alitabasamu kama kawaida yake na sio kucheka. Prince, dawa hizi unazitumia kwa nini? Aliuliza kimtego. Mara nyingi huwa napata shida sana, kwani kuna tukio la nyuma la kuchoma moto ambalo liko kichwani na nikiacha kumeza hizi dawa basi hali yangu itakuwa mbaya, alijibu Prince. Aha, nani kakupatia hivi vidonge? Aliuliza Jessica. Baba yangu ndiye aliyenipatia. Vipi, kwani kuna tatizo? Aliuliza Prince akiwa amesogeza uso wake karibu na uso wa nani wa Jessica. Hamna, aliongea Jessica huku akijitahidi kukwepesha uso wake. Nafikiri hali yako ni shwari sasa, eh? Sina budi kuondoka, maana naona usiku umeanza kuingia, aliongea Jessica huku akisimama kwenye kochi. Akasema ndiyo, unaondoka sasa hivi? Aliuliza Prince akiwa kama mtu asiyeyaamini maneno ya Jessica. Ndiyo, naondoka sasa hivi. Basi Prince alinywea. Sawa, samahani kwa usumbufu na usiku mema, alijibu Prince huku akisimama na kuanza kuelekea mlangoni ili amtoe Jessica. Alipofika alianza kusukuma mlango wake na ulifunguka. Aligeuka na kumtazama Jessica. Huu mlango uliingiaje ndani? Aliuliza Prince. Niliukuta wazi, alidanganya Jessica. Prince wala hakuliwekea maanani swala hilo, hivyo alimtoa mpaka geti la nje. Hapo nako akashangaa baada ya kuliona kufuli.
Nina uhakika hapa nilifunga. Vipi wakati unakuja uliingia wapi? Aliuliza tena. Kuna mkaka alinisaidia kuingia humu ndani kwa kuniwekea ngazi na kupanda mpaka juu, alijitetea Jessica. Jessica aligundua kuwa vidonge anavyovitumia Prince sio salama kwa afya yake. Alihisi kuwa daktari ndiye atakayekuwa anamfanyia vitu kama hivyo Prince. Na kwa nini sasa amfanyie hivi? Kwa nini hataki kumbukumbu zake zirejee? Kwani kilimtokeaga nini? Lazima nimtafute baba yake ili nimuelezee ukweli kwamba Prince hataweza kunielewa kabisa, lakini ataniuliza maswali mengi sana. Basi akiwa anawaza hayo, Jessica aliliona gari la Bwana Heri likiwa maeneo ya chuo. Aliamua kumfuata ili Bwana Heri amuelekeze wapi anakaa baba yake na Prince ili amwambie na kuhusu suala la kuamua kumuua. Pia alijua kufanya tendo hilo na kumsaidia Prince kutafanya yeye awe karibu na Bwana Heri. Aha, binti mrembo, vipi hali yako? Aliuliza Bwana Heri baada ya kumwona Jessica amesimama sehemu ile. Hali yangu salama, alijibu Jessica huku akijaribu kuficha hasira zake juu ya Bwana Heri huyo. Anko, samahani, nilikuwa nauliza muda, naomba muda uniwezeshe ili nikutane na baba yake Prince. Kwani kuna kitu nahitaji kumwambia juu ya Prince, alisema Jessica. Baba yake Prince yukogo bize sana, ila nikimwambia mkwe wake anahitaji kumuona hawezi kukataa, aliongea Bwana Heri na kujichekesha. Kisha akatoa simu yake mfukoni na kumpigia Bwana David aliyekubali Jessica aende nyumbani kwake leo leo, kwani hayuko bize sana leo. Basi Jessica alipanda gari moja kwa moja na bwana gari moja hiyo na Bwana Heri, huku akikumbuka mauaji ya familia yake alitamani hata kumuua, lakini alijua akifanya hivyo hataweza kuokoa maisha ya Prince kwa sasa, na yeye alihitaji kumrudishia fadhila mama yake Prince kwa kuwaokoa. Basi waliingia moja kwa moja hadi kwenye jumba la Bwana David, ila wakati Jessica anaingia, Bwana David naye alitokea mlango mwingine akiwa na wageni wake, hivyo ikawa wamepishana. Jessica aliingia mpaka ndani, kisha Bwana Heri akamuitia mama yake Prince. Hapo ndipo Jessica aliposhangaa baada ya kumwona mwanamke aliyejifanya kuwa mama yake Prince. Anawezekanaje akabadilika namna hii? Du, au ni miaka mingi sasa na kila kitu kinabadilika, kwa sababu hata Heri ameshindwa kunitambua kuwa mimi ni Salma. Alijiridhisha na kuongea maneno hayo. Baadaye sasa walipata muda wa kukaa wawili. Mama, hivi hizi dawa anazotumia Prince nani humpatia? Aliuliza Jessica kwa ajili ya kudadavua zaidi. Tunaye daktari wa nyumbani ndiye anayempatia, alijibu mama feki wa Prince. Mama, hizi dawa zina vitu ambavyo vina... Kabla hajamalizia sentensi yake, Prince aliingia ndani na kufanya mazungumzo ya kati hapo hapo. Jessica, aliita Prince kwa mshangao. Ha, endelea mwanangu kuongea, alijibu mama feki wa Prince. Sasa Jessica aliamua kudanganya na hiyo ndio ilikuwa salama yake. Zinampa shida sana, kwani hakuna njia nyingine ya kumsaidia Prince jamani? Aliuliza Jessica. Anazuga tu hapo sasa. Kile alichotaka kuongea akakiachia hapo. Akasema Prince alifarijika moyoni baada ya kusikia Jessica anauliza swali hilo. Basi yule mama akasema, hapana mwanangu, hakuna njia nyingine, alijibiwa Jessica. Baada ya muda kidogo, Prince alianza kumtembeza huku na kule kwenye nyumba yao, na sasa alianza kumpeleka sehemu ambayo huwa ya kujipumzishia iliyoko ndani ya jumba hilo kubwa, kwani ndani ya ukumbi huo ndio ilipatikana picha kubwa ya David akiwa amevalia mavazi yake ya kijeshi pamoja na Prince. Sasa walianza kupiga hatua za kuingia huku wakiwa wamebakiza ngazi kadhaa, ndipo Prince aliposhtuka na kujua huko kuna picha yake ya jeshi. Akaona akasema huko bado hakujafanyiwa usafi, unaonaje ukija kuangalia room yangu huku? Aliongea Prince huku akimshika mkono Jessica na kumtoa eneo lile asije akaona picha yake ya jeshi. Alimpeleka hadi chumbani kwake. Na Jessica alianza kukikagua kuanzia Prince alivyokuwa na miaka 13 Ndipo alipoanza kuishi hapo, kwani picha zake nyingi zilianza miaka hiyo na hakukuwa na picha yoyote ya wakati mdogo. Basi picha zako za utotoni ziko wapi? Aliuliza Jessica. Mama aliniambia nyumba yetu iliungua moto pindi nilipokuwa na miaka 12, hivyo hadi picha zangu za utotoni ziliungulia huko huko. Aha, basi wakati Jessica anainama na kutaka kuokota picha iliyodondoka uvunguni, cheni aliyopatiwa na mama yake Prince kama ulinzi ilitoka nje, na wakati huo Prince aliiona. Jessica, cheni yako inafanana na ya kwangu, aliongea Prince huku akijisogeza mbele zaidi. Jessica alishukuru kuwa Prince hajamtambua kwa cheni ile. Wakati ule ule mama yake Prince naye alifika. Aliiona ile cheni lakini hakuonyesha kujali nayo wala kushughulika nayo. Basi Prince, muda wako wa kunywa dawa umefika sasa, alisema na kutoa vijidonge vidogo vidogo hivi alivyomletea kwenye kisosi. Prince alipokea ile dawa na kutaka kuweka mdomoni, ila Jessica alijisogeza mbele na kumpushi Prince makusudi, kisha akakikanyaga kile kidonge kilichoanguka, kwani alifahamu kabisa vitamletea madhara Prince. Oh, samahani jamani. Ah, mama, samahani. Ni bahati mbaya wala sikujua, aliongea Jessica kwa kujifanya kuwa anaomba msamaha. Usijali mwanangu, hata mimi najua ni bahati mbaya, ngoja nikamletee nyingine, aliongea yule mwanamke kwa kucheka, lakini baada ya kumpita Jessica alimtazama kwa macho ya hasira. Prince akamwambia, Prince, usitoke nje, nisubirie hapa, aliongea Jessica sasa na kumfuata mama feki wa Prince. Wakati huo ameshamwambia Prince asiondoke. Basi akamfuata yule mama. Wakati anakata kona, aliyasikia maneno haya na ikabidi arudi nyuma ili awe na uhakika ni nani anayezungumza maneno hayo. Ndiyo, lazima nimpatie dawa ili asiwe na kumbukumbu na kazi yetu iishe haraka, aliongea mwanamke feki jina lake Kendi. Basi Jessica alimtazama yule mwanamke kwa hasira, ila akaamua kuthibitisha baadhi ya vitu, kwani alikuwa akihisi huenda sio mama yake mzazi wa Prince. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Tukutane katika episodi inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya muuaji wa kike, yani The Killer Girl. Na kama ni mara yako ya kwanza, na kukumbusha usisahau kusubscribe. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.